Kwa imani yangu siungi mkono. Ndugu zangu Waislamu, subhanahu wa ta'ala, tuishi katika misingi ya Mwenyezi Mungu ametuamrisha kuishi hapa duniani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema, nikianza na auzubillahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wataranasa sukara, hiyo siku ya kiyama utaona watu wamelewa, wala hum bisukara, hali ya kuwa hawajalewa chochote, wala qina adhabu nari, japokuwa ni adhabu ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa kali. Kwa hiyo tumuogope Mwenyezi Mungu, tuiogope siku ya mwisho, tuishi katika misingi ambayo Mwenyezi Mungu anampendeza, ametuamrisha. Ndugu zangu Waislamu.
Kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi ukipita kwenye mitandao ya kijamii lakini pia kwenye media tofauti tofauti, habari nyingi utakutana zinazungumzia ndoa ya Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa, lakini pia utakutana na habari zinazohusu penzi jipya kati ya Dulla Makabila dhidi ya Rushaina ambaye aliwahi kuwa mke wa Haji Manara. Mimi mbele yangu hapa leo nimeona nipite upande wa tofauti ambao watu wengi bado hawajazungumza kuhusiana na kiimani zaidi, kwa sababu Haji Manara tunajua ya kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamezishika dini, lakini pia hata wanawake ambao waliwahi kuwa nao ni wanawake wa Kiislamu, pamoja hata na Abdalla ambaye ni Dulla Makabila. Kiimani imekaaje hii hasa hasa ndoa hii ya Haji Manara pamoja na Zailisa? Shehe, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kaifa alhal Sheikh?
Safi, kwema.
Alhamdulillah. Uhali gani?
Kwema. Bwana, kiimani ndoa zina misingi zake, hasa ndoa za Kiislamu. Nadhani hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Manara kufunga ndoa na Zailisa ni kitu ambacho unakiona mitandao ya kijamii sasa hivi haijafunga kwamba mashehe wasiangalie au mapadri wasiangalie au wapi wasiangalie, wote mnaangalia kwa kile ambacho kipo. Bwana, vipi kwanza hapa?
Jambo la kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuamsha salama na pumzi inaendelea. Na hii imeleta kheri sana kunitembelea ndugu mwandishi na ileta faraja kwa umma pia. Jambo la kwanza nilikuwa nikipata maswali mengi sana. Hata kwenye Instagram yangu official watu wakanitafuta, hata watu ambao wa karibu nipo nao mtaani kuniulizia shekhe, inakuwaje mpaka sasa hivi hatuone watu kuongelea hili swala, na hali ya kuwa lipo kama katika misingi ya kukiuka katika misingi yote ya kiimani ambayo dini yetu ya Kiislamu. Kiuhalisia na kiukweli kwamba ndugu Haji Manara almaarufu kama Bugatti, ni kweli mimi naona matukio yote ambayo yanaendelea, lakini kiupande wangu na kama mimi nikiwa shekhe au maalim, mimi siwezi nikapindisha kwa jambo lolote, lazima ukweli uwekwe na uongo kai pembeni. Kiuhalisia kama ulivyosema kwamba imekaje kaje katika imani au katika misingi ya dini yenu au dini yetu sisi ambayo ni Kiislamu. Jambo la kwanza naona kabisa kwamba hii ndoa ya Haji Manara na mke wake Zailisa, naona kabisa kwamba hii ndoa ukifuata katika misingi ya dini na kiimani, hii ndoa si halali. Hii ndoa ni batili. Nasema batili kwa sababu jambo la kwanza ikumbuke kwamba Haji Manara amemrubuni yule binti tangia yupo kwenye ndoa na ndugu yetu Abdalla. Kamrubuni na mwisho wa siku yeye ndo akafunga naye ndoa. Ile yote si tunaanzisha mahusiano na nini, danganya toto. Lakini kiuhalisia ukiangalia unaona kabisa kwamba ile ndoa kwamba yule bwana kamrubuni. Jambo la pili ambalo nikiwa linaleta ukakasi sana
Kwanza tuje hapa, amemrubuni kivipi shehe, kwa unavyoona? Kwa sababu ni Haji Manara aliachwa na mke wake ambaye alikuwa ni Rushaina, na kwa muda mrefu alikaa bila mahusiano na wengi waliona hivyo. Lakini pia hata mke ambaye amemuoa ni mwanamke ambaye ameachana na mume wake ambaye ni Dula, anaitwa Dulla Makabila au jina nyingine Abdalla. Ni watu ambao wamekutana wote hawako kwenye ndoa. Sasa kuna shida gani kuoana?
na ndio maana nikasema kwamba ukweli useme, kwa sababu ukiangalia maneno ya ndugu yetu Abdalla hii ambayo ni Dulla Makabila mnamuita, inaonyesha kabisa moja kwa moja kwamba wazi alikuwa hajampa talaka. Kwa kama hajampa talaka, kwa maana hii ndoa kafunga kamoa juzi, kwa maana si halali, kwa maana kamrubuni. Na kitu kingine, kama basi ilikuwa amempa talaka, Labda kwamba basi ugomvi ulikuwa mwingi, basi moja kwa moja kwamba ndugu yetu Haji ndo amemrubuni yule binti na situation yote na jinsi inavyoendelea. Ndugu mwandishi, na unaona kabisa hili lipo wazi. Umeelewa kwamba kama amemrubuni. Lakini jambo lingine linalonisikitisha na ukakasi umekuwa mwingi mkubwa ni jambo la ndugu yetu Sunday Haji Manara kutamka public. Nimeona interview yake moja alikuwa pale Wasafi Media. Anaongea wazi kwamba na yule amesoma wala taqrabu zina, usikaribie zina. Mwenyezi Mungu hapendi, na kweli yana anajizatiti, sijakaribia zina. Pale nilimpongeza sana, na kila Muislamu alipo, mashehe, waumini mbalimbali wa dini yetu, kabisa kwamba amefanya jambo la heri. Mambo yote kumbe bwana yule bwana alikuwa hajazini naye, basi ni jambo la heri. Lakini mwisho wa siku usiku wa jana kuamkia leo tunapozungumza kwamba inasambaa mitandaoni. Na mimi watu wananitumia video mbalimbali, bwana shekhe, hebu tueleze hapa mikwaji, shekhe, hebu tueleze mikwaji. Wewe ni kweli yule binti kama ana ujauzito na ujauzito haupungui chini ya miezi 4. Kwa hiyo kwa maana alizini naye, ndio maana kuambia kuna ukakasi mkubwa ya kuonyesha moja kwa moja ndoa si halali.
Unataka kusema kwamba kile ambacho alikizungumza Haji kwamba hajawahi kutembea na yule mwanamke, unataka kusema kwamba ile ilikuwa ni uongo ambao alizungumza uongo kwa kuaminisha watu kupitia dini na maneno ya dini.
Na ndio maana ndugu yangu Haji anakosea sana, anakosea jamii nzima, pia anamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hawezi kuzungumza uongo. Kuongea uongo ni dhambi, na mbaya zaidi ameongea public. Wasafi ni TV kubwa, radio kubwa, na inafuatiliwa sana na watu. Anaongea, anatamka kabisa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema wala taqrabu zina, usikaribie zina, sijakaribia zina. Lakini mwisho wa siku naona binti ana ujauzito, watu wamekuwa wakinitumia clip, hebu shekhe imekaaje, shekhe tufafanulie hii kiuhalisia kwamba yule binti ana ujauzito, kwa mimba kamua. Wakati kwanza, jambo la kwanza amedanganya umma, ni uongo kwamba sijazini naye, amezini. Jambo la pili kuja kuthibitisha kwamba amezini ni ile kuonyesha yule binti ni mjamzito, na jinsi ninavyosema kwamba ndoa si halali, ni batili, kwa sababu hauwezi ukafunga na mwanamke wakati mjamzito, eza mmezini nyinyi wenyewe au mmemkuta nayo. Na kitu kingine, kama yeye hajazini, kama yeye kweli alikuwa hajazini mpaka anafunga naye ndoa, basi yule binti amemuoa wakati yu mjamzito.
Ujauzito wa nani?
Ule ujauzito hamna kingine, yule ni mke, alikuwa ni mke au ni mke wa Abdalla, mnamuitaga Dulla Makabila nyenyewe, ule ujauzito ni wa Abdalla. Kwa hiyo kama kamoa wakati ana ujauzito, ndoa si halali, yani haipaswi na hairuhusiwi mwanamke kumoa wakati mjamzito na kumwacha wakati mjamzito, hairuhusiwi na haipaswi hata kidogo. Na ndio maana diriki kusema ile ndoa si halali, ni batili.
Kwa ndoa kiimani Waislamu unatakiwa ufunge ndoa mara ngapi? Yani uoe mara ngapi na kuacha, au hamna kikomo cha uoaji?
Katika dini inaelekeza kuna sababu kwanza za kufanya unapooa, zipo sababu za kufanya uache mke, zipo sababu za wazi kabisa, lakini pia Mwenyezi Mungu haridhii kuachana, yani talaka, ila inapozidi, yani kwamba yale madhila yakifika hapa, wenyewe wanasema yakifika hapa hamna namna, basi inabidi kutengana kwa wema kama mlivyoona kwa wema. Lakini kusema kuna kikomo, umeoa mara ngapi, umeacha mara ngapi, hiyo kwa upande wetu sisi kiimani hamna kikomo.
Kwa hiyo hata kama ukioa wanawake 20 bora tu wape taraka muachane.
Kikomo yani kwanza ngoja nikueleweshe kitu kimoja. Kikomo ambacho kipo ni kwa mara moja, yani kwamba wanawake ambao wanaishi nao wasizidi wanne. Tunaruhusiwa kuoa
Kwa sababu nasema hivyo, tunaona Manara anaoa mwaka huu, anaoa mwakani, anaoa mwaka huu, anaoa mwaka kesho kutwa. Hiyo kiimani nayo pia inaswihi mwanaume kuoa mwaka mmoja unaacha unaenda kwingine.
ya kwa maana anaposema kwamba unapooa wakati upo nao wake zako wasizidi wanne.
Kwa muda, nielewe vizuri hapo.
Kwa pamoja.
Kwa pamoja. Hata ukisema nao leo kwa siku moja wanawake wanne wasizidi hapo, au katika maisha yako umeamua kuishi na wake zaidi ya mmoja, mwisho ni wanne, ni kikomo. Ila ukipunguza mke mwingine, ruhusa kuongeza mke mwingine, au ukiacha hata wote, ruhusa kuoa tena, ili mradi ufuate misingi ya kiimani ya dini jinsi ya kuoa. Usiende kinyume kama hivi ndugu yangu. Hii ndoa ambayo ndio sasa hivi ina trend sana katika habari zenu huko mjini, lakini mi kiuhalisia unaona kabisa kwamba hii ndoa haipo sawa, na ukifuatilia kabisa kiimani hii ndoa ni batili automatically. Kwa hiyo kuoa kuna kikomo, mwisho wa 4 kwa mara moja, au usioe wake zaidi ya wanne. Ila kama ikitokea sababu za msingi za kuachana na mke mmoja, ukaachana wawili au ukaachana na wote, unaruhusiwa kuoa tena kwa misingi ya kiimani. Hauruhusiwi kuoa wake watano na kuendelea, ni wanne kushuka chini. Ya, ila kama ukiachana nao basi ni ruhusa kuoa wake wengine. Ndio.
Na ndoa zote utakuwa uzitangaze kama hivi ambavyo Manara anazifanya kiimani.
Hapana.
Yaani kwa sababu Manara anapooa mke wa huyu, harusi anaitangaza kwenye maukumbi hivi, watu wanakwenda hivi, wanachanga mahela. Zote ndio kufanya hivyo hivyo, au ile ya kwanza ndio inatakiwa iwe na shamla shamla, zote hizo nyingine zinakuwa zinatakiwa ziwe kawaida.
Jambo la kwanza, dini yetu na dini ya watu wengine tofauti kidogo, na hata maana nasema kimsingi ukichunguza sana hii ndoa ya ndugu yetu Haji Manara, unaona kabisa wana upungufu mwingi. Alidiriki kumvalisha pete ya uchumba mwanamke. Sisi kwetu hatuvalishi pete. Sisi kwetu sisi Waislamu unaenda kutoa mahali na mshenga, unatangaza ndoa, unaoa. Ila zile kufuraha kutangaza na nini ile isivuke mipaka ya kidini, yani isiingie, yani kama kwenye ukumbi kukawa na ngoma za hovyo ikasababisha kuleta kukaribia zina, watu wakaziniana wakatongozana, au kuvaa wale watu ambao wamekuja kusherehekea ile sherehe yako kuvaa vitu ambavyo sivyo. Lakini kama unaweka maulidi na kumswalia Mtume na watu kujumuika na sherehe mbalimbali za kiimani za kidini, hiyo inaswihi. Lakini kosa lingine alilofanya ndugu wetu kumvalisha pete hadharani, ile ni sisi kwa Waislamu sisi hatuvalishi pete mwanamke. Sisi tunatoa posa, unaenda kumchumbia mke na kutangaza ndoa na kuoa, sio kuvalisha pete afu kama vile manake umeiga upande mwingine.
Jinsi ambavyo anafanya Haji, kama mke wako unamtafutia ustaa kwenye mitandao ya kijamii, hii inafaa labda mwanaume wa Kiislamu kumtangaza mke wake sana sana mitandaoni inaswihi?
Ndugu Haji Manara pia nimwambie kitu kimoja. Unajua kuna maisha afu, yani kuna maisha ya kiustaa na kuna maisha ya dini. Yani unaposema dini, imani, hiyo moja kwa moja unamkaribia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aliyotuumba na sababu ya sisi ya kuishi duniani. Kwa hiyo kuna vitu vingine inabidi ufanye sawa kiustaa, lakini kuna vitu vingine unapomrejea Mwenyezi Mungu basi hakikisha unafuata misingi yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi waja wake kuishi hapa duniani katika misingi iliyonyooka. Kwa maana kuna vingine kabisa unaona kabisa hivi inatakiwa afanye siri, vitu vya chumbani. Kuna vingine haitakiwi kuviweka public mbele ya watu, haiswihi. Unaelewa? Haiswihi. Na ndio maana ndoa ni nusu, yani ukishaoa yani tayari ushafikia nusu ya dini ya Uislamu. Kwa hiyo kuna vitu vingine anavyofanya ndugu yetu vipo right, vingine havipo sawa. Siwezi kuelezea vyote hapa, lakini kiuhalisia ipo hivyo. Na ninaposema hivi mwenyewe anajua namaanisha nini.
Kwa hiyo mashehe hamuungi mkono, mnakataa ndoa.
Kiuhalisia kama amefuata ukifuata sheria zote tunaunga mkono. Kwa mimi imani yangu inavyonituma siungi mkono shehe wangu, labda mashehe wengine.
Hamna ndoa.
Kwa mimi, kwa imani yangu siungi mkono.
Una kipi cha kuwashauri sasa?
Ndugu zangu Waislamu, Subhanahu wa Ta'ala, hii siku ni mzito sana. Tuishi katika misingi ya Mwenyezi Mungu ametuamrisha kuishi hapa duniani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema, nikianza na auzubillahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wataranasa sukara, hiyo siku ya kiyama, Utaona watu wamelewa, wala hum bisukara, hali ya kuwa hawajalewa chochote, wala qina adhabu nari, japokuwa ni adhabu ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa kali. Kwa hiyo tumuogope Mwenyezi Mungu, tuiogope siku ya mwisho. Tuishi katika misingi ambayo Mwenyezi Mungu anampendeza, ametuamrisha, ndugu zangu Waislamu. Naam.
Bana, ni Sheikh Muhammad nilikuwa nikizungumza naye kwa kile ambacho sasa hivi kimepata kumake headline sana kwa sasa hivi. Sasa kikubwa ni kuachie kwako wewe mtazamaji, omba uachie comment yako tuweze kwenda sawa zaidi, lakini pia ni kuombe basi usisahau kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification, alama ya kengele hapo, mradi kuweza kupata update zetu zote kila wakati. Asante.